Zikiwa zimebaki siku tatu kuelekea siku ya redio duniani, leo katika ukumbi wa maktaba mpya ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yamefanyika maadhimisho ya 11 ya siku ya redio ambayo yameandaliwa na shirika la kimataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia Shule Kuu ya Habari na Mawasiliano kwa Umma, ambao ndio walioratibu maadhimisho hayo yaliyobeba kauli mbiu ya redio na uaminifu, huku mgeni rasmi akiwa naibu waziri wa habari Engineer Mathew Andrew Kondo, ambapo amesema redio imeendelea kuwa kiungo muhimu katika serikali na wananchi wake.
Pamoja na mabadiliko ya kidijitali, pamoja na kwamba tunaenda kwenye uchumi wa kidijitali, bado umuhimu wa redio utaonekana na ni mkubwa sana sana sana. Na nasema hivyo kwa sababu redio kazi yake ni pamoja na kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi katika uhamasishaji wa programu mbalimbali za maendeleo. Tunapokuwa na programu za maendeleo, wananchi wanastahili kupata taarifa kuhusu hilo. Na hapo baada ya kujua programu za maendeleo, maana yake kwamba tutakuwa tunachochea uchumi wa nchi yetu.
Kwa upande wake, mratibu wa maadhimisho hayo Dr. Abdalla Katunzi ameeleza dhima ya kauli mbiu ya siku ya redio ya mwaka huu inayosema redio na uaminifu.
Katika redio kuna umuhimu sana wa kuhakikisha kwamba redio zinajenga uaminifu kwa wasikilizaji au imani kwa wasikilizaji. Sasa unajengaje wa imani na uaminifu? Unajenga kwa kumoja, kuweza kuzalisha maudhui ambayo yana ubora na maudhui huru. Redio ambayo inazalisha maudhui yenye ubora ina uhakika kwamba wasikilizaji wake watakuwa wanaiamini. Lakini namba mbili, redio ambayo inazalisha maudhui ambayo wasikilizaji wanatamani kuyapata. Yaani msikilizaji anasema mimi nahitaji kitu fulani, kwa hiyo inasaidia kuweza kujenga imani. Lakini namba tatu ni kuhakikisha kwamba namna gani redio zinaweza kutumia hawa wasikilizaji kuweza kujijenga kiuchumi. Kwa maana wakiwa na wasikilizaji ambao ni wanaipenda redio, wasikilizaji wanyenyekevu kwenye hizi redio, wanaweza kuwa sehemu ya mapato kwa hizi redio. Kwa hiyo ndio dhana nzima ya redio na uaminifu.
Naye makamu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utafiti Profesa Benedetta Kilian amesema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina kazi kubwa ya kuendelea kutoa waandishi wenye uweredi kwenye tasnia ya habari.
Sasa kauli mbiu hizi ndogo zinatugusa sana sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwani tunalo jukumu kubwa la kuwafundisha wanafunzi wetu kuwa waaminifu katika kuandika na kuripoti habari za redio kwa kufuata misingi ya maadili ya uandishi wa habari. Chuo chetu kinawafundisha wanafunzi wetu njia bora za kuanzisha vituo vya redio na kuvifanya viendeshe kibiashara.
Amidi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari Dr. Mona Mwakalinga amewataka waandishi kuwa waaminifu kwa habari wanazotoa.
Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya redio duniani inasema redio na uaminifu. Redio na uaminifu. Kwa hiyo tuwe uaminifu katika uandishi wetu wa habari za redio, tuwe uaminifu kwa wasikilizaji wetu wanaotusikiliza, lakini tuwe uaminifu katika kuendesha vyombo vyetu vya redio. Kuwa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, yani SJMC, ina kituo cha redio na kituo cha TV. Cha redio kinaitwa Mlimani Radio na television kinaitwa Mlimani TV. Hivi vyombo vyote vinatumika kuwanoa wanafunzi wetu, kuhakikisha kwamba wanapata taaluma yenye kukidhi, ili wakienda huko kwenye vyombo vya habari mbalimbali waweze kuwa mabalozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Katika maadhimisho hayo yaliyokwenda sambamba na midahalo iliyojadili mada mbalimbali ambazo wadau wakiwemo waandishi wa habari wakongwe, wanafunzi wa uandishi wa habari kutoka vyuo mbalimbali pamoja na wale wa taasisi zinazoshughulikia habari nchini. Sakina Chambulilo, Mlimani TV, elimu kwanza.